Katika hizi na ninapohimiza utathmini, nyingine pia haziendi vizuri. Kweli tunaomba pesa haki za binadamu, babangu Onesmo. Haki za binadamu nyingine haziendi na mila zetu wala desturi zetu. Mambo mengine hayafai. Hivi mimi niwaulize ndugu zangu, wewe umeanzisha NGO haki za binadamu, unakwenda kutoa elimu ya haki ya binadamu, akifika miaka 18 ni mtu mzima na uwezo wa kuamua. Hivi wewe kweli hapo ulipo, uwe mwanamke uwe mwanamume, uje usikie mwanao kwa kuwa na akishafika miaka 18 anabadilika, anataka kuwa mwanamke, kweli itakupendeza? Kweli? Ukiuliza naambiwa mtu mzima huyo ana maamuzi yake. Kweli? Sasa hali isifanyike huko kwa wenzetu hiyo haki ya binadamu. Mimi kama iko kwenye vipengele zenu haki ya binadamu hii toeni. Kweli? Kabisa itoeni. Sitafuni maneno kwenye hili. Let come what may. Haki za binadamu ziwe na ukomo. Tujitafakari kwenye imani zetu ni mbaya, kikabila ni mbaya, kwenye nini ni mbaya, lakini tunatengeneza kizazi gani? Kwamba haki ya binadamu mtoto ajiamulie akaolewe na mwanamke mwenzie, akaolewe na mwanamume mwenzie. Kweli Tanzania hii ambayo tuna dini? Hapana. Hilo kama mwenyekiti wenu sitalikubali. Lakini hebu niwaambie mfano mmoja wa kitaalamu kabisa. Duniani kote tunaambiwa idadi ya watu tuko karibu bilioni 7 na mapointi. Kati ya hao wanawake ni bilioni 5 nadhani na pointi 3. Waliobakia wanaume. Wanaume wenyewe, yule mchambuzi aliyotoa ile taarifa, kati ya hao sijui asilimia ngapi wako jela, wengine wagonjwa, wengine vipi. Hata hao wachache waliobakia bado sisi tunaingiza eti haki za binadamu, akijisikia akaolewe na mwanamume mwenzie. Kweli? Hata sisi tunaamini kiimani, tulivyolelewa, tulivyokuzwa, wanaume wana akili nyingi na wana uwezo mkubwa. Ndio uwezo wenu huo, kwamba wakutuonea wivu mnatamani mkaje kwenye genge hili? NGO. Maana mimi nashangaa ukienda hospitali ya Mwananyamala, wanapozaliwa watoto 10, 7 ni wanawake, 3 ni wavulana. Tusipoangalia mtapotea, afu tunabakia dunia hii ya wanawake peke yetu. Maana nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnahujumiana. Kujisemea rais wangu juzi, mnabakia kwenda kutafuta supu za pweza na unga wa Kongo na usu nini? Sasa wakurugenzi mko hapa, naomba hili muondoke nalo. Kama lipo shirika lolote katika adidu zake hiyo kuna haki za binadamu, hiyo kafuteni. La sivyo hili mimi nitapambana nalo, wala hakuna serikali mimi. Maana hapa mlipo kama nyinyi vichaa, mwendawazimu ndio mie. Na tukaikosoe serikali kwa heshima na hekima. Sio tu unakimbilia basi unakwenda wewe ushamwona Malkia Elizabeth akatukana. Maana malkia wetu hapa sisi ni Mheshimiwa Samia. Wewe ushamwona Biden kule Marekani katukana. Wanamuhifadhi tu, lakini watamsema kwa namna. Sisi huku viongozi wetu tuna hapana. Naomba niwaachie neno langu kama mwenyekiti wenu. Popote pale katika shirika lako unapoona kitu hakiendi sawa, mimi simu yangu iko wazi, niambie. Nitakuelekeza namna nzuri ya kufanya. Kama wewe mwenyewe kwa initiative zako kule umeshindwa, just give me a call. Sawa ndugu zangu, tutashauriana. Liwe gumu kiasi gani, hakuna gumu katika dunia hii. Mungu yupo kwa ajili yetu, lakini tupo na muundo mzuri hapa, tutaitana hata kwa dharura. Mwenyekiti, Kuna jambo bani mahali, hebu ita NaCoG haraka, njoo nani, hebu waziri njoo, moja mbili tatu, bwana, hili sisi kwa niaba ya wananchi tunaona haliendi vizuri. Hivi ndivyo namna ya kufanya kazi kwa uzalendo. Niwasihi sana ndugu zangu, changamoto zote mlizoniambia mimi nitakaa na serikali tazipeleka, lakini tujue wote sisi tu wa Tanzania na hatuna Tanzania nyingine. Hata tungependa kuitengeneza hatuwezi. Hata ukikimbia matatizo yaliyoko hapa ndani ukaenda Marekani leo utaambiwa ni mhamiaji. Ukienda Kenya utaitwa mhamiaji. Si umeelewa? Tutengeneze Tanzania yetu iwe bora. Sisi kwenye skauti tuna kauli mbiu yetu dunia nzima, ifanye dunia kuwa mahala pazuri pa kuishi. Make a world to be a better place to live. So we need to make Tanzania to be a better place to live, and together we can.